Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi Kanda ya Bukoba, Waheshimiwa majaji mliopo, Waheshimiwa wasajili na mahakimu kutoka viunga vya mkoa wa Kagera, Waheshimiwa viongozi wa serikali na watendaji wa mahakama mliopo, wawakilishi wa taasisi za kiraia na za kidini pamoja na wadau wa sheria mliopo, wanachama wenzangu wa TAWJA, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Ninasimama mbele yenu kwa moyo mkunjufu na unyenyekevu mkubwa kama mwenyekiti wa Chama cha Majaji na Mahakimu Tanzania TAWJA. Na sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha mwaka mwingine tukiwa na afya na amani na kufikia siku ya leo tukiwa hapa Bukoba. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu leo katika hadhara hii ni fupi sana, ni hili la kukukaribisha wewe na wadau wetu wote katika mafunzo yetu ambayo wanachama wetu hapa Bukoba, wasajili, mahakimu na wadau wa haki ya sheria wanakutazama kwa furaha na matumaini mengi katika kufanikisha mafunzo haya. Nichukue fursa hii kwa ufupi sana kuelezea madhumuni ya chama chetu ambacho sasa kimetimiza miaka 20 mwaka jana baada ya kusajiliwa rasmi mwaka wa 2000. Bila kujikweza na kujifagilia, ninayo heshima kutamka bayana kuwepo kwa mafanikio makubwa ya kitaaluma na kiweledi kwa wanachama wetu kwa kuweza kusambaza elimu ya haki za binadamu hususani kwa wanawake na watoto. Kundi hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kundi utakubaliana na mimi mtambuka kihistoria, kitamaduni na kijamii, kwani wanawake na watoto wamekuwa wahanga wa ukiukwaji wa haki kwa ukubwa. Tumeshuhudia ukatili wa kijinsia, migogoro ya mirathi, umiliki na ardhi, ubaguzi katika mamlaka na uongozi. TAWJA imejikita katika kuelimisha na kuhamasisha wadau na jamii kujitambua na kusimamia haki za msingi ili kujenga usawa na utawala wa sheria.
Napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kukutana hapa na hatimaye kuhudhuria warsha hii ambayo ina umuhimu wa pekee. Aidha, nimefurahi kukaribishwa kuja kufungua warsha hii ya mafunzo ya siku 3 inayohusu namna ya kushughulikia kesi, matatizo ya ukatili, unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Swala hili limekuwa jambo kubwa, swala kubwa sana katika Tanzania hii, hata katika mkoa huu wa Kagera ambao umefika kuendesha warsha hii, bado hali hii inaendelea. Sasa ni mimi na nyinyi kuona jinsi gani ya kuweza kuondoa kabisa au kupunguza tatizo hili. Na mimi niwahakikishie kwamba ndani ya mkoa wangu, kwa kuhusisha ukuu wa wilaya ambao karibu na wananchi, tutalitilia mkazo mkubwa sana ili hali hii iondoke, kwani nyinyi mmeona kuna umuhimu wake wa kuweza kuwa na semina ambayo itakayowezesha kuondoa tatizo hili ambalo limekuwa sugu au linaelekea kukomaa. Niwahakikishie kwamba tatizo hili mimi na wenzangu wakuu wa wilaya pamoja na viongozi wote wa mkoa huu tutalishughulikia. Pia napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa waandaaji wa semina hii kunipa heshima kubwa ya kuja kuwa mgeni rasmi ili nami niweze kushiriki na nyinyi pia tuweze kufahamiana kwa ukaribu. Ningeweza kualika mgeni wa aina yoyote ile kuja kushiriki na nyinyi katika ufunguzi wa semina hii ambayo ina umuhimu wa kipekee. Pia semina hii inaonyesha shughuli zenu mnavyoshughulikia kesi, matatizo ya ukatili au unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Ndugu washiriki wa mafunzo, mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka, kwani matendo ya ukatili wa kijinsia yamekithiri kwa kiasi kikubwa katika jamii yetu. Mafunzo yenu yatawezesha Tambua kwamba kuna sheria mbalimbali za kimataifa na kitaifa na nyinginezo ambazo zitasaidia kuongeza uelewa na ufahamu wa jinsi ya kushughulikia kesi za ukatili wa kijinsia muwapo mahakamani.
Nichukue nafasi kuwakaribisha tena kwenye kanda yetu ya Bukoba. Wapo washiriki ambao mmetokea sehemu mbalimbali za mkoa wetu wa Kagera. Kwa ninawakaribisha sana kwenye jurisdiction hii ya kwetu. Lakini nitamani sana kushiriki kwa sababu mimi ni mdau mkubwa wa sheria ya ndoa pamoja na masuala ya mirathi. Ninapopataga kesi ya mirathi, wakati mwingine huwa inanichukua muda. Sipendagi tu kusikiliza sababu za rufaa, na mara kadhaa huwa wakati mwingine ninawaomba wahusika waje, ili ninapopata mjadala ninaelewa zaidi kinachowasumbua, inanisaidia kwenye kutoa maamuzi, kwa sababu ninajua kesi kama hizo nyuma yake huwa kuna wanawake ambao ndio huwa waathirika wakubwa. Nakuta mwanamke anapambana na baba mdogo, mwanamke anapambana na shemeji yake, lakini yeye ungetamani ndio angekuwa mtu sahihi zaidi kuwa msimamizi wa mirathi ili akawatendea haki watoto wake kuliko shemeji au baba mdogo. Nisiseme mengi, lakini cha msingi tu ni kwamba semina hii Mheshimiwa Jaji Dimelo imekuja kwa wakati na tunaihitaji sana, na tunahitaji semina zingine nyingine nyingi. Kila mtakapokuwa mmepata fedha, basi mjaribu kutukumbuka pia kanda ya Bukoba. Nisichukue nafasi au muda mrefu kutoa salamu hizi za kushukuru, lakini nipende tu kuwashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mgeni rasmi pia nikushukuru sana kwa utayari wako, pamoja na kwamba ulikuwa umesafiri, lakini uliporudi mara moja ulikuwa tayari kwa ajili ya kuhudhuria tukio hili. Nikushukuru sana kwa ushirikiano wako ambao kimsingi unaendelea kutupa sisi kama mahakama, na bila shaka ushirikiano wetu ni mzuri na utaendelea kuwepo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na asanteni, muwe na semina njema. Asante.